Alilolihukumu Mwenyezi Mungu hatuna kinga, alilolihukumu Mwenyezi Mungu hatuna kidonge, alilolihukumu Mwenyezi Mungu hatuna chochote. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, yeye ndiyo bwana wetu, mola wetu. Wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun. Kama kuna watu wanataka kutegemea mahala palipo salama, mahala watakapokuwa na afya, ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake subhanahu. Sawa eh? Sasa haya yanayotufika ya Rabbi, ndiyo wewe ushatuhukumia, chanzo chake nini? Anatuambia wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Haya makorona haya yamechumwa na sisi wenyewe, yamechumwa na sisi wanadamu wenyewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta kitu kinaitwa korona. Kwa nini tumeyachuma? Ni kwa sababu ya kuacha maelekezo yake Allah, yakaja makorona. Sasa ili haya yaweze kuondoka, kama ilivyokuja katika aya nyingine, anatuambia Mwenyezi Mungu, nitawaletea mitihani mbalimbali la'allahum yarjiun. Mungu anataka turudi kwa Mungu, tuangalie tulijikwaa wapi. Lakini nani atakayetusimamisha kwanza, alafu akatwambia mnajua nyie, huku tunakoelekea tumepotea njia, turudi njia tumeiacha mahala fulani, tukaanze sasa kuendelea. Nani? Ndo hayupo huyo eh? Huyo wa kutwambia tumepotea njia hayupo. Dunia ndio kwanza inayoyoma, kila tukikwama ndio kwanza tunazidi kupotea. Tayib, qalilan ma tadhakkarun wa kam min qaryatin ahlaknaha. Allah anamwambia mtume wake Muhammad, na anatuambia sisi wafuasi wa mtume Muhammad, kama watu hawataki kuikubali Qur'an, kama watu hawataki kuishi kwa mafunzo aliyokuja Nabii Muhammad kupitia Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema kam ahlakna min qaryatin, kam min qaryatin wa kam min qaryatin ahlaknaha. Mungu anasema atawaangamiza wale wenye kwenda kinyume na amri zake, atawaangamiza wale wenye kuiacha Qur'ani yake, atawaangamiza wale wenye kumuasi mtume wake, atawaangamiza. Kwa nini atawaangamiza? Hawatakuwa wa mwanzo. Kam min qaryatin, kuna miji mingapi? Kam min qaryatin, wanatuambia watu wa lugha, kam hapo ina maana ya takfiria, kwa maana kuna miji mingi, nchi nyingi, mataifa mengi. Ahalakinaha, tayari Muhammad tumekwisha kuyaangamiza. Na hawa wasioitaka Qur'ani, na hawa wasiokutambua wewe kuwa ni mtume, na hawa wasiotaka kutambua tauhidi ya Mwenyezi Mungu, tutawaangamiza kama tulivyowaangamiza. Anasema Allah katika surati Taha, walaula kalimatun min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Kwa maasi walionayo watu wa karne ya 21, liwati wamebobea, zina usiseme, riba ndio maisha yao na uchumi wao. Tena unapigwa upatu mpaka katika vyombo vya habari kwamba huku kuna mtu kashinda milioni 200, watu wapate kucheza riba. Kama si kwamba Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, umati huu ataubakisha mpaka siku ya Kiyama, kwa madudu wanayoyafanya, lakana lizama, ilikuwa imeshalazimu kuwafikishia kipondo kama alichowafikishia watu wa Nuh, kama alichowafikishia watu wa Lut, kama alichowafikishia watu wa Hud, kama alichowafikishia watu wa Saleh na wengine. Lakini tunaishi na hiyo kalima ya Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake subhana, akasema ummati huu nitauacha mpaka udirikiwe na kiyama. Lau si hivyo, yale walioyafanya wenzetu wakafikia kuangamizwa, sasa hivi sisi tumekusanya. Waluti waliangamizwa kwa liwati na sihaki peke yao, lakini sisi tuna liwati, tuna sihaki, tuna riba, tuna kupunja. Walioangamizwa watu wa Shuaibu, washiriki.
Na mengine. Kuna watu wanajiita waungu, ijapokuwa hawasemi mie niteni Mungu, lakini anaamrisha amri kumwamrisha aliyo chini yake afanye maaswi ya kumwaswi Mwenyezi Mungu. Anasema yeye Mungu katika maana ya nini? Ile lisanul hali. Unamwambiaje mtu mpige mwenzio? Anakosa gani? Mpige. We nani? Maana yake unajitoa katika nafasi ya ubinadamu sasa ushakuwa katika nafasi nyingine, kwamba wewe ndio unayeamria watu, wewe ndio unayechukua dhamana ya watu. Ukimtaka wewe mtu yuko salama, usipomtaka wewe mtu yuko mashakani. Maana yake hiyo ni sifa ya Allah. Sasa kuna watu katika karne ya 21 wamejifikisha katika daraja ya Firauni. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, amri zangu zitekelezwe kwanza. Hata swala ikiwa inaswaliwa, maadamu uko kazini usiondoke. Sawa? Tayib, qalilan ma tadhakkarun. Wa kam min qaryatin, kuna miji mingi imetajwa qarya, pamekusudiwa ashabul qarya, min dhikri lmahali wa iradati lhali, pametajwa mji wanakusudiwa waliokuwa wanaishi. Wa kam min qaryatin, kuna miji mingi ahalaknaha, tumeiangamiza. Ay wa kathirin min alqura ahalaknaha, walmuradu bilqarya ahluha, wale waliokuwa wakiishi katika miji hiyo. Fajaaha baasuna bayatan, wakajiliwa na adhabu zetu wakati wa mchana. Ay jaaha adhabuna bayatan, we subhanallah, bayatan, ziliwajia adhabu zetu wakati wa usiku. Fajaaha, wakajiliwa watu wa miji hiyo, baasuna, na adhabu zetu na mateso yetu, bayatan, wakati wa usiku. Aijaaha adhabuna lailan, lijiwa na adhabu yetu wakati wa usiku. Au hum qailuna, au walijiwa na adhabu yetu wakati ule wa kupumzika wa kailula, nyakati ambazo kikawaida wakati wa kailula ni wa kupumzika na wakati wa usiku pia ni wakati wa kupumzika. Kwa hivyo wamejiwa na adhabu katika wakati ambao haukutarajiwa kuwa ni wakati huo iwajilie adhabu, lakini Mwenyezi Mungu aliwaletea adhabu. Sasa ukienda katika tafsiri nyingine, maana yake hapa sio adhabu ile ya kuangamizwa, adhabu ya maisha. Ikawa usiku hawalali majumbani, wanahangaika kutafuta chajio. Sasa hivi ukipita Mwanakwerekwe, watu ndio kwanza wanapanga machungwa. Hawana darsa hao, hawana swala ya jamaa. Kaondoka nyumbani alfajiri, anarudi nyumbani saa 5 usiku, hana wakati wa kumuona hata mwanawe. Adhabu hiyo. Wanazungumza hivyo wanawazuoni wengine. Kam min qaryatin ahlaknaha fajaaha ba'suna bayatan au hum qailun, au wakiwa wako katika kailula, Mwenyezi Mungu akaamua kuwaletea adhabu. Fama kana da'awahum, hayakuwa maneno yao, hayakuwa kauli zao, idh jaahum ba'suna, pale ilipoajilia adhabu yetu, illa anqalu, isipokuwa ni kusema tu, inna kunna dhalimin, tusimlaumu mtu, sisi wenyewe tumekuwa madhalim, haya yanayotufika tusimlaumu mtu, sisi wenyewe ni madhalim. Inna kunna dhalimin, kwa hakika sisi ni madhalim, ndio maana Mungu akatuletea adhabu hizi. Wanasema watu hao waliopelekewa adhabu katika hizo nyumati zilizotangulia. Naam, katika Suratul Anbiya kuna aya inayokwenda sambamba na aya hii. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa kam qasamna min qaryatin, miji mingapi tuliiangamiza, miji mingapi tuliihilikisha, kwa maana ya wakazi wa miji hiyo. Kanat dhalimatan, miji hiyo ilikuwa miji ya watu wenye kufanya maasi na dhulma. Wa ansha'na qauman akharina, Baada ya kuondoka watu hao tukaweka watu wengine. Falamma ahasu baasana, hao watu wabaya walipogundua kwamba hali siyo ya kawaida, hii ni adhabu hii, idha hum minha yarkudhun, ukitahamaki watu wanakimbia ile miji yao, wanaona hapa hakuna salama. Idha hum minha yarkudhun, ukitahamaki watu kutoka katika miji hiyo wanaikimbia. Subhanahu wa ta'ala kupitia malaika wake anawambia watu wa miji hiyo, la tarkudhu, hamna haki ya kukimbia hapa, kimbiliki leo, msikimbie. Warji'u ila ma utiriftum fihi, rudini katika zile neema mlizokuwa mmeneemeshwa. Si matajiri nyinyi, rudini katika neema zenu. Si watawala nyinyi mukawa na kibri, rudini katika viti vyenu. Nyie si ndio mulikuwa mnasimamia amani? Rudini katika nafasi zenu. Nyie si ndio mulikuwa hivi? Rudini katika nafasi zenu. Ila ma utiriftum fihi wa masakinikum, rudini katika maghorofa yenu. Mulikuwa mna majumba nyinyi, mnafanya mnayoyataka, mulichangishana mkajenga kumbi za kisasa za starehe. La'allakum tusalun, kwa sababu munataka kuulizwa kinachowafanya mkimbie nini. La'allakum tusalun. Qalu, hapo wakawa sasa wanapiga kelele, kukimbilika hapa kimbiliki, ya wailana, tumeangamia, hilaki yetu, inna kunna dhalimin. Kwa hakika sababu ya kuteremshwa adhabu hii ni sisi tulikwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia fama zalati tilka da'awahum, neno hili la kusema inna kunna dhalimin, inna kunna dhalimin, inna kunna dhalimin, neno hili ikawa ndiyo mwimbo wao, hata ja'alnahum hasidan khamidin, mpaka tukawafanya kama shamba lililovunwa likabaki limechakaa chakaa, yale mabua yake yamesagika sagika. Khamidina, wamenyamaza, wamepotea, hawapo tena. Hivi ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotuzungumza kupitia aya hizi, anatutaka sisi tuishi kwa tahadhari, tufate kitabu chake, tufate amri zake, tumfuate mtume wake, ili siku ya Kiyama tukapate radhi zake. Kama hatukufanya hivyo, ikifikia Mwenyezi Mungu kuichukua ardhi na waliomo katika ardhi, hatutaweza tena kupata salama, hata kama tunajiona leo tuko salama. Tumalizie, fama kana da'awahum idh jaahum ba'asuna illa anqalu, kwa maana illa qaulahum, isipokuwa kauli yao, inna kunna dhalimin, sisi kwa hakika, karibu yake wanasema tunastahiki adhabu kwa sababu tuliacha maagizo ya Mola wetu. Sawa, alam yaatikum nadhirun qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir. Waqalu, watasema wao wenyewe watu, lau kunna nasma'u, tunatamani tungelikuwa tunasikia, au naaqilu, tunatamani tungelikuwa na akili kule duniani, ma kunna fi ashabi sa'ir, leo tusingelikuwa watu wa motoni. Wenyewe watakiri siku hiyo kwamba kumbe walikuwa hawana akili, eh? Lakini leo mtu anaitwa profesa, alafu ukimwambia we huna akili anakupeleka mahakamani hivyo. Ushafahamu eh? Kuswali haswali, Mungu hamjui, ana utatu, lakini anaitwa profesa, nchi inamtegemea. Anaitwa dokta, nchi inamtegemea. Ndio wanaitwa wanawazuoni siku hizi.
Wanawazuoni, lakini akienda msalani kustanji ajui, eti anaitwa mwanawazuoni. Sasa leo ukimwambia wewe huna akili atakupeleka jela. Ukimwambia wewe pamoja na kwamba masikio unayo lakini wewe husikii, atakwambia wewe katika watu waliopungukiwa, wewe haumo, wewe ndio uko umo hasa. Mie sisikii, ningesoma. Lakini siku hiyo watasema wenyewe, lau kunna nasma'u, tungelikuwa tunasikia. Kwa maana wanakiri walikuwa viziwi au na aqilu, watasema tunatamani tungelikuwa na akili, kwa maana siku hiyo wanatuambia kwamba walikuwa huko hawana akili. Ma kunna fi ashabi sair. Allah anasema angalia, fa'atarafu bidhambihim, wamekiri wenyewe makosa waliokuwa nayo na kwamba wanastahiki motoni. Fasuhuqan li ashabi sair, lakini umbali wa rehma za Mwenyezi Mungu umeshawathibitikia watu wa motoni. Kwa hivyo watakuwa wakisema hivyo, illa anqalu inna kunna dhalimin, sisi tulikuwa madhalim, na kwa maana hiyo tunastahiki kuyapata tuliyoyapata. Allah anasema siku ya Kiyama, ili tuwatie watu hatiani hali ya kuwa wao wenyewe wamekiri, falanasalanna alladhina ursila ilaihim, tutawauliza kwanza mitume, ile kazi tuliyowapa muliwafikishia hawa? Mboni wengi wanakwenda motoni? Kama kwamba Mungu hajui, anataka apate ushahidi kutoka kwao wenyewe. Tayib, falanasalanna alladhina ursila ilaihim, tutawauliza wale waliopelekewa mitume. Hamkujua na mitume nyinyi? Hamkuijua Qur'ani nyinyi? Hamkumfata, hamkumjua Nabii Muhammadi? Wataulizwa, aila nasalanna alumama, tutaziuliza nyumati katiba zote, hal ballaghakum rusulu, je, mitume waliwafikishia? Wa madha ajabtum, nyinyi muliwaitikaje mitume hao? Walmaqsudu min hadha suali, kinachokusudiwa hapa ataqri'u watawbihu lilkuffar, kuwatahayarisha na kuwapa machungu makafiri. Mitume wamewajia kweli. Mungu anasema wala nasalanna almursalin, vile vile tutawauliza wale mitume wenyewe, jamani, mulifikisha ujumbe wangu? Sawa. Falanakusanna alaihim biilmin, alafu tutawaeleza wote, tutawaeleza kwa ilmu hasa, kwa ujuzi hasa, sio tutakuwa tunabahatisha. Ya maashara aljinni wal insi alam yaatikum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati wa yundhirunakum liqaa yaumikum hadha. Katika Suratul An'am Mungu atawauliza vipi? Mungu anasema falanakusanna alaihim biilmin, na tutawambia mambo yote tukiwa tunayajua hasa, kwa sababu katika aya nyingine Suratun Nisa anasema subhana wa huwa maahum, Mwenyezi Mungu yuko katika mizunguko yao wanadamu, wa huwa maahum, Allah yuko pamoja nao. Idh yubayituna, pale walipokuwa wanafanya mambo katika nyakati za usiku, ma la yardha, katika mambo ambayo Mungu hayaridhii, lakini mipango yao mibaya hukusanyika wakati wa usiku. Sawa? Kwa hivyo Mungu yuko pamoja nao, si ndio wamejifungia, wanataka kutoka na maamuzi mazito. Mungu anasema siku ya Kiyama atawapa habari, mulijifungia katika jumba fulani, mkapishana kwanza ili upatikane uhakika, isitoke siri. Mungu anasema wa huwa maahum, hawajui maskini, Mungu yuko pamoja nao. Idhi yubayituna, pale walipokuwa wakati wa usiku wana mikakati na mipango ya kufanya mambo na kusema maneno ma la yardha, maneno na mipango ambayo Mungu hairidhii, minal qauli, katika maneno na vitendo. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, sifa yake Mwenyezi Mungu yote wanayoyafanya watu ameyazunguka. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in Ilma. Mungu anajua kila jambo. Nenda mahala unapoamini kwamba hapa niko faragha, elewa uko mbele za Mungu. Ngoja watu wote walale, wewe wende ukakwange, basi ujue unakwanga mbele za Mungu. Wewe ngojea kiza, tafuta gari yenye tinted, ukachukue mtoto wa watu, ukadhani labda huonekani, uko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama unacho kibri cha kuzini mbele ya Mungu, kama unacho kibri cha kuroga mbele ya Mungu, kama unacho kibri cha kupanga mipango mibaya mbele ya Mungu, fanya hivyo, lakini ujue Mwenyezi Mungu atakulipa unachokifanya. Wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a. Sawa, anasema hivyo Mwenyezi Mungu, kuna mizani ya uadilifu siku ya Kiyama, hakuna mtu atakayedhulumiwa. Wa in kana mithqala habatin, hata kama ulichokifanya kina udogo kama uzito wa tembe moja, min khardalin ataina biha, utaikuta katika mizani yako. Wakafa bina hasibin, nafasi ya kuwa sisi ndio wafanya hisabu inatutosha kabisa, wala hatutataka msaidizi. Ya Rabbi hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina birahmatika ya arhamar rahimin, wajammilna bilafiyati wassalama wahaqiqna bittaqwa walistiqama waa'idhna allahumma min mujibati nadama innaka samiu dua ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.